Mechi imemalizika bao 3-0 nchini Eswatini, chini ya meneja wao mpya, namzungumzia Dimitri Pantev ambaye ameweza kupata ushindi wa mabao ya 3-0. Kibu Denis ameingia kambani muda mchache tu alioingia, hata dakika 10 hazijafika ameweza kupiga goli mbili, lakini goli la kwanza la utangulizi lilikuwa limefungwa na Wilson Nangu akiwa amepewa nafasi kwa muda mwingi zaidi ameweza kupata magoli. Nipo na Dosa. Dosa, mambo vipi? Tulizungumza asubuhi ukasema leo Kibu Denis atakuwa kama Messi. Nataka uniambie, ulitabiri Yanga tunapambana na ukatoa tafsiri yake, lakini leo ukasema Simba wanaenda kushinda bao zaidi ya 2, lakini Kibu Denis atakuwa kama Messi. Maiki ya kwako.
Bipo, kwanza nikushukuru sana umekuja mbele ya muda. Bipo na watu wako. Mimi napenda sana maombi.
Ndio.
Niombeni. Niombeni sana kwa Mungu.
Mtoto wa Sharifu. Tari sana mwana.
Kuna jamaa wangu mmoja,
Singeniambia tuweke mkeka mwamba.
dini yangu hainiruhusu kubeti.
Ndio hivyo.
Dini yangu hainiruhusu kubeti.
Tatizo watu hawakuamini.
Nitakufa na dhiki lakini sio kubeti. Kuna jamaa wangu mmoja kutokea USA anaitwa Dutch.
Ndio.
Ameniambia nikuite Dosa Traore au nikuite Dosa Nabii. Hebu nichagulie hapo.
Traore inatosha hiyo nabii kaka, unatafuta vita. Usije
Nikamwambia kwa nini kaka? Anaambia ulitabiri kocha wa Yanga atafukuzwa. Na ulitabiri kwamba Yanga kwenye mashindano ya kimataifa ana changamoto kubwa. Lakini ulitabiri Simba atashinda zaidi ya goli 2. Nikamwambia hapana. Niite hivyo Dosa Traore. Neno nabii ni neno kubwa sana. Bado sijafikia kwenye hizo level. Bipo, nichukue fursa hii kuwapongeza wana Simba.
Na mwenyewe unafurahi kiroho kwako.
Hapana.
Tunaonyesha. Hujafurahia timu za Tanzania kushinda ikiwemo Simba.
Acha basi mambo yako.
Mimi nimekuuliza tu.
Nichukue fursa hii kumpongeza sana mwenyekiti wa Simba Murtaza Mangungu.
Ndio.
Kupongeza wote uongozi wa Simba, afisa habari wa Simba.
Ndio.
Lakini kubwa zaidi niwapongeze sana sana wachezaji wa Simba. Bila kumsahau meneja. Nilikupa tafsiri ya meneja.
Ndio.
Hadhi ya meneja na hadhi ya kocha umeona tofauti eh?
Nimeona mwamba.
Tusiguse hapo.
Unaogopa vita.
Simba mimi kwangu sio story kushinda. Sababu nilikuwa najua. Moja, historia ya Simba inanieleza wazi ndio timu pekee kutoka Tanzania inayofanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa. Historia ya pili nilikupa nikakwambia timu yoyote duniani siku inayomfukuza mwalimu, akija mwalimu mpya, timu hiyo lazima ifanye vizuri. Na nilikwambia hata mchezaji asiyejua ataonekana anajua. Nilikwambia timu hizi ikifika kwenye hali hii ni nadra sana kushinda goli moja moja. Sababu kila mchezaji anataka kumuonyesha mwalimu kwamba mimi ni mchezaji wa daraja gani.
Kwa hapo umeongea kifootball.
Football kabisa, yani dunia nzima.
Okay. Sawa.
Na ndio maana sikushangaa Simba kushinda goli 3.
Zile pasi umeona zile kisigino zile.
Mimi nilitarajia leo Simba atashinda 5, atashinda 4. Lakini kwenye 3 sikuwa na doubt yoyote. Wapo baadhi ya watu wanasema amecheza na timu kibonde. Umeelewa vizuri? Brother, Simba kwenye mashindano ya kimataifa, Simba kwenye mashindano ya CAF Champions League, kombe la shirikisho, Yaani wanakuwa ni watu wengine kabisa kwenye mpira wetu. Asubuhi nilitoka kukwambia moja ya timu ambayo tunapaswa kuidai ubingwa wa CAF Champions League kwenye nchi yetu East Africa Mashariki na Kati ni Simba Sports Club.
Sio timu nyingine.
Sio timu nyingine. Nielewe vizuri.
Ni Simba tu peke yake.
Ni Simba peke yake. Kwa sababu ndio timu pekee ambayo ina consistency ya kucheza hatua ya makundi bila kipingamizi chochote.
Ndio.
Ndio timu pekee ambayo ina mazoea, ina tabia ya kucheza robo finali ya CAF Champions League. Azam bado. Inawezekana ndo mara ya kwanza hii. Singida ametoa sare ugenini.
Ugenini.
Natumaini ameshavuka naye. Yanga tumefungwa goli moja. Wale jamaa wana advantage ya kuvuka, lakini mechi sio rahisi.
Watu wanarudi nyuma tu mwana. Kama MC Maja tu. Wenyewe wanakuambia hiyo.
Tena umenikumbusha jambo.
Wanajiita Silver Striker.
Silver Striker maana yake nini?
Unasema nini? Almasi.
Almasi. Almasi ya mbele.
Almasi ya mbele. Imechongoka yani ina maana.
Sisi Yanga. Na mimi niwaambie viongozi, ujumbe wa wazi, barua ya wazi.
Ndio.
Tuna changamoto ya kutumia vyema uwanja Benjamin Mkapa.
Kuna changamoto ya
Ya kutumia vyema uwanja Benjamin Mkapa.
kwamba mwezi hampati matokeo chanya kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa.
Tulishai kukosa 2 billion point 1 last season.
Kwa kutoa, kwa kupata moja.
Tulikuwa tunahitaji goli moja.
Na watu wakawa wanarudi nyuma.
Tulikuwa tunacheza na MC Alger hapa, Benjamin Mkapa. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Tarehe 25 tunakuja tena Benjamin Mkapa. Viongozi, huu ndio wakati wa kushikamana. Huu sio wakati wa kuambizana dosa mamluki, dosa chawa, hakuna.
Ndio.
Lazima tusimame pamoja, tuweke nguvu moja.
Ndio.
Nguvu moja natumia slogan ya watu wa Simba. Na sisi pia tunaitumia.
Mnahitaji nguvu moja na nyinyi.
Tunahitaji nguvu moja kuanzia kwa viongozi, technical staff, wachezaji, mpaka kwa sisi mashabiki.
Hatimaye Yanga wanataka nguvu moja. Au unasemaje? Au Dosa anataka nguvu moja.
Nimesema mimi nawaomba viongozi
Wewe. Tutumie slogan
tutumie kauli ya nguvu moja.
ambayo imekuvutia zaidi.
Sio kama imenivutia, ambayo inaleta umoja, ambayo inaondoa makando kando, ambayo inaondoa umimi, kwenda kuhakikisha tunakwenda kucheza group stage.
Inaleta umoja.
Hatutokaa kwa raha.
Yaani tuchukue nguvu moja mradi tufike kama wale. Au?
Shida yako Bipo, unataka lazima utulinganishe na watu wa Simba. Mimi sina maana hiyo. Maana yangu sisi tuna desire. Sisi tunaitaka hatua ya makundi ya CAF Champions League. Tutaipataje? Tuko nyuma ya goli moja.
Ndio.
Tunakuja kucheza nyumbani. Uwanja wetu unahitaji 65,000 wa mashabiki.
Ndio.
Na mimi niwaombe viongozi, kiwapendeze tuweke supu.
Kwamba ukifika pale unapewa supu, unakata tiketi alafu
Sio ukifika tutangazie kabisa patakuwa na supu ili mashabiki wafurike.
unachinjwa ngamia.
Bipo mchezo huo bila ya sisi kuwa na nguvu moja hatutoboi.
Mchezo huo Young African dhidi ya
Bila ya kuwa na nguvu moja hatutoboi.
Amtoboe dhidi ya Silver Striker.
Tutaendelea kumuona Simba ni babu kubwa.
Tutaendelea kumuona Simba kwa sababu
Babu kubwa. Na tutaendelea kuamini kwamba Simba kwenye mashindano ya kimataifa anaroga. Kumbe no. Wenzetu wamejipambanua since day one huko. Usisikitike. Sisi tunaumia na timu yetu
Aise? Dosa unaumia na timu yako.
sana. Unaona vizuri? Lazima tuweke mpango mkakati wa kuhakikisha na sisi tunatafuta group stage ya tatu mfululizo wa CAF Champions League.
Unafikiri ni nini ambacho kinawakwamisha sana kwenye michuano ya kimataifa? Na mlikuwa mna moja ya consistency nzuri sana, Nabi aliwaachia, mmefika fainali ya pili, mlifika robo fainali, lakini baada ya hapo Yanga tukaiona ya tofauti. Unafikiri ni nini kilichobadilika ndani ya Yanga ambacho kimeleta matokeo hasi kwenu?
Sisi malengo yetu ni madogo. Hatujiamini. Kiongozi unapokwenda front kwa wanachama wako, kwa mashabiki wako, kuwaambia kwamba lengo letu sisi ni group stage, maana yake umeondoa matumaini ya mashabiki, matumaini ya wanachama kwamba sisi sio ni robo finali, sio level yetu.
Ndio.
Unajua Mungu ukimuomba 10,000 anaweza akakupa 5,000.
Unamzungumzia engineer.
Umeelewa vizuri?
Ndio.
Mungu unapomuomba 500 kuna nyakati asikupe, akwambia utapata kesho. Maana kwamba sisi tukiomba hatua, unaona vizuri? Sisi kwa tunaomba ama tukiwa malengo yetu tunatarajia kwamba ni group stage, unawezekana tukaishi hapa awali.
Tuko vizuri. Ndio.
Inawezekana tumepata kutokana na nini? Na maombi yetu. Tunahitajika kujiamini sana. Tuache hizi propaganda, propaganda, no.
Inaonekana imekuuma sana baada ya kumuona mtani wako anaongoza goli 3. Ugenini.
Mtu anakuambia wewe chawa, kwa nini unawasifia Simba? Simba siwasifii. Atokee mwana Yanga yoyote aniambie ni timu gani kutoka Tanzania inacheza robo finali mara nyingi mfululizo, alafu anitajie Namungo.
Ndio. No. Watu wamevurugwa. Itakuwaje? Giant kama wewe unashindwa na Singida?
Miaka 90. Lakini aliyopita si ndwele, tunagenga jao. Mashabiki na wanachama wa Yanga tena waambie Dosa yule ambaye unamuita msaliti, yule unamuita mamluki, atafanya kampeni ya nyumba kwa nyumba kuhakikisha kila shabiki wa Yanga anakwenda uwanjani Benjamin Mkapa.
Ndio.
Hii ndio inaitwa nguvu moja, na nitaianzisha hii.
Nguvu moja. Yanga wana slogan mpya ambayo imeanzishwa na Traore.
Wewe ndio unasema
Nguvu moja.
slogan yetu hapa moja ni kupiga kichwani. Jana tumepigwa sisi.
Mmepigwa kimoja.
Maneno vizuri. Lazima tuhamasishe viongozi.
Ndio.
Umoja huu ndo muda wake. Vinginevyo tutaweka wapi sura zetu kwenye vijiwe? Sasa hivi maisha ya sasa hivi yanavyoelekea, mke Simba, mume Yanga, mume Yanga, mke Simba. Na hali hii ya mmoja kupata mmoja kukosa, unadhani ndani panakuwaje?
Hana.
Hivyo unadhani leo mimi nikirudi nyumbani, mke timu yake imeshinda, mimi jana nimepigwa kimoja cha nguruwe, ndani patakuwaje?
Ndio. Alafu unapigwa simu kutoka kule Eswatini wanakuambia bwana vipi?
Raza, yaani wewe utanielewa ninaposema kwamba ndani ya Simba kuna umoja.
Ndio.
Mimi niamini sana kuna umoja, wewe niamini.
Ndani ya Simba.
Leo angalia kwenye ile mechi jukwaa, wale mashabiki wametoka Tanzania,
Hapana, wale kule kule wanakuambia.
wale wametoka Tanzania.
Wale ni wa kule kule. Wanaishi kule wa Tanzania.
Juzi viongozi wetu walitoa mpaka Costa mashabiki waende, wengine pia walisusa kwenda.
Wale wameenda wenyewe Eswatini.
Kwa nini wamekwenda pale? Wale wanaamini kwanza, haya ndo mashindano yetu, huu ndo utawala wetu, tunakwenda kwa wingi kuisupport timu yetu.
Watu wana request tu matatu, matatu. Chuma.
Mashabiki wa Simba wanatuletea uni uwanjani jana leo pale, wanaimba wanataka goli la tatu na goli la tatu likapatikana.
Ikapatikana. Visigino tu.
Yaani Kibu kawa Messi,
Kuna ndugu yako pale anaitwa Morris Abraham.
Morris Abraham kawa Savinho, na B Keita kawa kama Rafinha. Unamjua Rafinha?
Namjua.
Rafinha anacheza timu gani?
Anacheza Barcelona. Shukrani. Ah. Rafinha.
Kibu kawa Messi, Morris kawa Savinho, si ndio?
Savinho. Ndio.
Na Keita na Kamara yule kawa nani? Rafinha.
Rafinha.
Zinapigwa tu pa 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 mpaka najiuliza hii Simba.
Alafu pale mbele pale yule Soa kama Suarez.
Nimetaka kujibishia simu ili nitoke, maana watu wa Simba ndio wengi bandani. Simu wangu najibijisha ikawa haina salio. Ikabidi nimalizie tu dakika.
Kwenye mechi leo umekosa salio mechi ya Simba. Unatufikirisha wanabipo.
Au unaona kwamba ndio kwa timu yangu?
Unatufikirisha.
Hapana.
Yaani leo umekosa salio.
Kwenye Yanga napata salio. Si ndio? Umeelewa vizuri?
Ndio.
Simba mimi nitawapongeza kila hatua kwenye mashindano ya CAF Champions League. Hakika goli milioni ngapi?
Goli milioni 5.
Milioni 5.
Kwa sasa hivi wakiingia group stage 10, ina maana hapa zile milioni wana milioni 15.
Sio 10. Bwana, mimi sina hela. Sina hela. Ila nitamtafuta mtu yoyote wa Simba nimwambie nipunguzie.
Ndio. Akupunguzie. Kwa sababu unafanya kazi kubwa kuitetea.
Sio tuitetee babu, hata nimeitetea nini? Timu imeshinda goli 3, nimekuja nimesema imeshinda, nimeitetea.
Mimi nasema tu. Sasa mbona kama umekasirika hivi eh?
Wewe mawazo yako mabaya, naona unaniingiza kwenye mkenge ambao sio wa kwangu.
Unaonekana kama umekasirika au kweli?
Hapana, hapana.
Au hujamsikiza Fid Q?
Amesemaje?
Itakuwa ni kweli.
Itakuwa ni kweli kwamba nawatetea Simba? Eh bwana, watani hongereni sana. Soka safi, ushindi mkubwa, mmevuka group stage.
Ndio.
Sio story kwenu kuvuka group stage.
Unasema huku kiroho safi yani.
Bipo, waambie wana Simba,
Ndio.
licha ya kushinda goli 3, lakini kuna makosa mengi sana kwa wachezaji wao.
Ndio.
Leo wamecheza na timu ambayo iko kwenye standard ya chini.
Kweli.
Kesho watakuja kucheza na timu yenye standard ya juu, mfano kina Al Ahly. Hawawezi kushinda hizi goli 3 na wao bila kufungwa. Kama kuna mtu anamshauri goalkeeper wa Simba, mshauri mapema.
Okay. Namba 1 Tanzania wani sasa hivi. Yakubu Selemani au Kamara?
Kwa hiyo wewe, kwa sababu ngoja basi, kwa sababu Yakubu ameitwa timu ya taifa, kwa sababu anatokea kwenye timu yako ya Simba, unasema Tanzania 1. Kipindi kile Albert Twalibu Msheri alivyoitwa timu ya taifa, mbona kwa mkuita nani?
Sasa wewe unasema mimi na timu yangu. Mimi sina timu.
Wewe una timu
Walichokisema wanasema kwa sasa hivi ndo Tanzania 1.
kapitishwa na nani?
Kwa sababu mechi nyingi za Tanzania sasa hivi yeye ndo amekuwa namba 1, anapewa umiliki wa namba 1.
Pongezi kwake.
Ndio maana wanasema
Lakini lazima aambiwe ana makosa mengi sana kwenye footwork yake.
okay. Kama ataendelea kushika nafasi yake.
Mimi namwamini. Nimemuona Kibisawala,
Ndio.
moja performance mbovu leo ameonyesha. Kina Jinchazi au hajulikana kuwa anacheza nini. Yaani mechi imekuja kuwa nzuri baada ya mwalimu kuswitch kumwambia wewe au anaenda nje, Morris ingia.
Morris ingia.
Na
Kibu Dennis ingia.
niliwahi kukwambia
Ndio.
mwalimu akimpa dhamana na akamwaminisha Morris Abraham kuwa wewe ni mchezaji wa Simba, nchi watu watakimbiana.
Nakumbuka. Nchi watu watakimbia.
Aidha kuna timu zisipeleke timu uwanjani.
Wazee wa kugoma.
Leo umeona baada ya kuingia mwalimu kamwambia Kagoma cheza namba 6 na Bikamara cheza namba 8, Morris cheza juu. Kilichotokea umekiona.
Visigino tena. Si ndio nilivyoona na Watanzania wameshuhudia.
Utakuja kunikubali. Football, mtu mwenye macho mawili hapati tabu kuiangalia Simba.
Ndio.
Sijui unaona vizuri? Lakini ukiwa mshabiki wa jicho moja huwezi ukaipongeza Simba kwa kushinda goli 3 leo. Hongereni sana wana Simba. Ushaingia group stage.
Unazungumza kinyonge kabisa ni da.
Nimeumia kuona sisi tumemchelewesha kocha ambaye alichelewesha sisi kushinda, kaja katuacha kipindi sisi ambao tumeshafungwa ndio tumekuja tumemtimua. Yote kwa yote, Simba amevuka, Azam amevuka, Singida amevuka, na sisi tutavuka kwenye dimba la Benjamin Mkapa.
Tuseme inshallah.
Insha Allah. Au
Ndio hivyo mwamba unasema. Si ndio hivyo. Bwana Mido, sasa sina la ziada. Wewe kama unaongeza ongeza tumalize.
nataka nizungumze na wale wote ambao wanalazimisha mimi lazima nionyeshe kadi ya wanachama.
Bado umekutana na mambo yako.
Nimeona leo Rafiki yangu Sekeli amesema sana yeye na Kizinga, kama mimi ni Yanga nionyeshe kadi ya wanachama.
Ndio.
Nataka nimwambie kuwa na kadi ya wanachama haitoshi ama haiwezi kukuaminisha moja kwa moja kwamba wewe ni Yanga.
Ndio.
Yanga yangu iko hapa kwenye moyo. Kama tumeamua kuipambania timu, tuipambanie timu. Usipambanie timu kwa sababu mtu fulani anakupa chochote. Timu inapofanya vibaya, sema. Timu inapofanya vizuri, sema. Sio dhambi. Leo kila mtu anakushutumu wewe kama wewe ni mwanachama, onyesha kadi. Nikionyesha kadi nikiwa mwanachama, wewe itakusaidia nini?
Tutalizika.
Kwa hiyo nikiwafungulia ndani ya moyo wakiona mimi ni Yanga, hawataridhika?
Au aminiki.
Siaminiki. Kwa sababu leo mara Simba mara Bipo. Mimi nikushukuru sana. Nikushukuru sana.
Ndio.
Imani yangu tutaendelea kuzungumza.
Ndio.
Ila nimewapongeza sana Simba sana kwa kutuwalishia vema wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kuna Azam pia.
Azam pia, Azam unajua akacheza hapa nyumbani.
Kuna nani Singida kule.
Singida ametoa suluhu, ametoa sare, Mwamba Lusaka.
Tatu
Ongereni vilabu vyote. Sisi kama Yanga tutapambana kuhakikisha tunakwenda group stage kwa kishindo.
Ndio timu ambayo ina
Lakini waambie, ili sisi tuvuke group stage lazima tutengeneze nguvu moja.
Ili kuweza kuvuka group stage, nyinyi kama Yanga
Sisi kama Yanga, ili tuvuke group stage ni lazima tutengeneze nguvu moja.
tutumie slogan kama
Mashabiki, viongozi, wachezaji pamoja na watu wengine wote, kuhakikisha tunakwenda kupambana tarehe 25. Mimi nitakuwa wa kwanza kuingia kwenye dimba la Benjamin Mkapa.
Ndio.
Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutafika na tutashinda hiyo mechi. Asante sana.
Sema inshallah.
Inshallah.